Miongoni mwa habari ambayo ina trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari ambayo inamhusu kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Gamondi, kuweza kukataa mchezo wa kirafiki baina ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya klabu ya AS Vita, ambapo mchezo huo uliweza kupangwa uweze kupigwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2023 majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha wa klabu ya Yanga Gamondi ameweza kuugomea uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kucheza mechi hizo, huku sababu ni kwamba mechi zote za kirafiki zinatakiwa ziweze kuchezwa Avic Town na wala sio sehemu nyingine. Ikumbukwe tu kwamba siku ya tarehe 6 kuna mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo na ndio siku ya Simba Day, hivyo klabu ya Yanga ilitaka iweze kuweka mchezo huu katika dimba la Chamazi. Hivyo uongozi wa klabu ya Yanga ulitaka mchezo huu uweze kuchezwa kuweza kuingilia siku ya Simba Day, lakini mambo yamekuwa tofauti baina ya kocha lakini pia na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Gamondi hataki klabu ya Yanga icheze na AS Vita katika dimba la Chamazi. Kama itachezwa mechi ya kirafiki basi ichezwe Avic Town. Hayo ndiyo mambo ambayo yameweza kuzuka katika uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kocha wao mpya Miguel Angel Gamondi. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Gamondi ambacho ameweza kukiamua. Hii ni Best TV. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.